Ya, ni sherehe kwa sababu bodi ya ligi kuu Tanzania inakwenda kukabidhi kombe na medali kwa Simba Sports Club ambao ni mabingwa wa msimu huu wa 2020 2021. Mwalimu, zungumza kiufundi, maandalizi yalikuwaje kuelekea mchezo wa kesho ili sherehe iwe nzuri?
Kwanza tunamshukuru Mungu, maandalizi kwa kweli yanakwenda vizuri baada ya kumaliza mechi yetu na Azam. Kwa hiyo tunakwenda kucheza mechi yetu ya mwisho ya kumaliza ligi na kuweza kukabidhiwa ubingwa. Nafikiri hakuna kitu kizuri kama kupata matokeo na kukabidhiwa ubingwa, na tumekuwa na bahati mbaya nafikiri kama misimu miwili, msimu mmoja uliopita baada ya msimu uliopita huu kupata ubingwa, lakini tukawa tumepoteza. Lakini tunafikiri kesho tunatarajiwa kupata matokeo ili kunogesha ubingwa wetu, lazima tupate matokeo na kuweza kukabidhiwa kikombe. Namungo wamekuwa nafikiri na bahati na sisi, msimu wa mwaka jana tuliweza kukabidhiwa kikombe mbele yao nyumbani kwao na kuweza kutoa suluhu, lakini leo wamekuja kwa Mkapa kesho. Kwa hiyo nafikiri tunahitaji furaha kupata matokeo na kuweza kukabidhiwa kikombe chetu kesho. Ni kweli mchezo uliopita haukuwa mzuri sana, hasa kipindi cha kwanza, ni kwa sababu kweli uingizi wa wachezaji wengi walikuwa hawachezechezi. Nafikiri tumesema kesho ni sherehe, kesho ni sherehe na tunataka tushinde. Kwa hiyo kikweli tunaingia na mziki wote kuhakikisha lazima tunapata matokeo. Hatutamwacha mtu kesho. Tunaingia Simba ambayo iliyozoeleka kucheza katika mashindano yote ya kimataifa na mechi kubwa kubwa. Kwa hiyo kesho tunaingia Simba full mziki na hatutamwacha mtu yote katika game ya kesho. Wachezaji hawataonekana kabisa uwanjani. Ni mchezaji Jonas Mkude ambaye matatizo yake kama siku zote anavyosema yanaeleweka, lakini mchezaji Ibrahim Ajibu bado hajakuwepo na sisi, ila mchezaji Bernard Morrison wako kambini na wachezaji wote watakuwepo katika tukio kesho la sherehe katika mchezo wa kesho.
Sawa. Licha ya kwamba mmeshachukua ubingwa, umuhimu wake wa pili ni kwamba mnataka sherehe iwe nzuri zaidi. Labda kuna upande wa ufundi, lakini kuna upande wa kisaikolojia. Wachezaji wana hiki unachokiwaza wewe kwamba lazima kuwe na sherehe iliyotimia.
Nafikiri baada ya mechi na Azam, kwanza hatukufurahishwa na mchezo uliochezwa katika hafu ya kwanza, na hata leo tumefanya kikao na wachezaji kwanza kueleza umuhimu ya mechi ya kesho na umuhimu wa siku ya kesho, lakini vile vile tunakwenda kwenye fainali baada ya mechi ya kesho. Kwa hiyo ni moja ambayo ni maandalizi kwa ajili ya mchezo ujao. Kwa hiyo wachezaji kiukweli wanajua umuhimu wake, na ndio maana timu tumeweka kambini. Ingekuwa kwamba hamna umuhimu tusingeweza kukaa kambini. Kwa hiyo nafikiri wanajua umuhimu wa siku ya kesho ni siku ya namna gani, na wanajua ni uchungu gani wa kuweza kukabidhiwa kikombe mkiwa mmepoteza mechi, kwa sababu tayari isha kutokea, tumecheza na Kagera na tukapoteza. Kwa hiyo nafikiri hatutaki kesho jirudie siku kama hiyo tena.
Basi waambie washabiki wa Simba watarajie nini kesho?
Mimi nafikiri kikubwa waje kwa sababu tumeanza nao toka mwanzo wa msimu na tumalize nao vizuri, na sisi tunahakikisha kabisa kuwafurahisha katika siku ya kesho, waje kupokea kikombe, lakini na kupata burudani na kupata ushindi katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo waje kwa wingi, na sisi tunawaambia kwamba hatutawaangusha, tutafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye katika siku ya kesho.